Day 5 today sober after makosa imetokea. Wacha niwaambie. You see, stopping drinking, stopping drugs and alcohol ni ngumu kuliko kuanza. Hiyo ndio kitu moja nimelearn. Unaona kuanza, watu wanakuambianga, hii ni wine, kunywa hii ni wine haiwezi kulewesha. Piga puff moja tu, haiwezi kufanyia kitu. Hii ni makali, piga tu shot moja. Kidogo kidogo tu, kidogo kidogo tu. Wacha niwafundishe how you get addicted to alcohol. You are doing very well. You are doing a very good job. Maybe you come from a very rich family. So huko nyinyi mnakunywanga Black Label na ma JD na kina Martell. Unakunywa for like 3 years non-stop, those expensive liquor. Bahati mzuri ama bahati mbaya, unakuja unafutwa job. Ama una kitu, something just happens to your source of income. Unakuwa you need to downgrade a bit. So you stop drinking kina Martell and you stop drinking kina JD, unaingia sasa kwa sisi Captain Morgan, Hunter's Choice, Richard, hizi pombe kina Gordon's Pink, kina Gilbey's. Ni ziko na ka class yake, but at the end of the day usisahau kwamba ni pombe. Unapiga hizo kama 2 years. 2 years sasa unasota kabisa, but pombe isha kuingia, ile kiu bado iko. Alafu it is the only way unaweza deal na hizo frustrations zako, maybe za kulose job ama kulose family ama maybe you've lost someone you love. So now because you don't have the money to kunywa kina Gilbey's kina nini, unaanza kupiga County, unaanza kupiga Chrome, unaanza kupiga hizi pombe fani fani. Kwa hizo sasa juu wale wa marafiki ulikuwa unakunywanga nao zile pombe expensive wameanza kukutenga na kukudharau, inabidi unakuja unaingia kwa base ya keg. Juu ukiingia kwa base ya keg ununue County mzinga uwekelee kwa meza, au machokora wako hapo kwa base ya keg watakutambua na wakufanye ego, they massage your ego. But sasa zile siku zenye una pesa ya makali unajipata pia wewe umeanza kukunywa nini? Kukunywa keg. Juu unaangalia unaona mzinga ya County kwa baa ni 900 na keg jug ni 240. So nikiwa na mdhao naweza kunywa keg jug 4, na trust you me, huwezi kunywa keg jug 4 peke yako. Wewe ukimaliza keg jug 4 za black peke yako, wewe sasa unafaa ukuwe rehab. Juu hata ukijaribu kuacha pombe itakuua. Cold turkey huwezi. So unaanza kukunywa keg. Unaanza kutembea na watu wanakunywa keg. Siku moja unatembea na best yako mnakunywanga keg, anakuambia ni aje? Si tuende nikuonyeshe mahali kuna uzangwa Muratina. Ulikuwa unakunywanga nini? JD, ukakuja Gilbey's, ukaingia County. Sasa hii uko kwa keg. Kidogo kidogo ushajua place ya Muratina. Mahali popote kuna uzwa Muratina, mahali popote kuna uzwa Busa, mahali popote kuna uzwa hizi pombe fani fani, hakukosangi chang'aa. So unaona kama keg jug ni 240 ya black ama 180, na nikienda huku kwa Muratina lita moja ni 100. Si nikiwa na hiyo 240 naweza kunywa lita 2 za Muratina. So unakuja unapiga Muratina yako, alafu unasikia Muratina ishiki, unamwambia kuwekee toti ya chang'aa ya 50. Juu toti ya chang'aa ya 50 inajaa kwa hii kikombe. So toti ya chang'aa ya 50 ni kama Chrome mzima. So wewe unajipata sasa wewe unachezanga na Muratina, keg na chang'aa. Sasa wewe ukishafika mahali unaongea kizungu ya university kwa mama chang'aa, si wewe sasa unafaa tu maviboko, whips. Ushakuna kuwa punious. That is how someone gets addicted to alcohol. Then now it gets to a point sasa unang'ang'ana, unataka uache. Everything is not aligning. Finances, emotions, nini, unatamani tu uache, lakini sasa kuacha ndio shida. As I say, today I'm 5 days sober. I'm trying again. I was that 5 days sober, nika relapse. I drank 2 days straight because once I start drinking, I do not know how to stop. But nimeacha tena, sahi niko day 5. Am I proud I relapse? No, I'm not. But hakuna haja nikuje hapa niwadanganye ati kuacha pombe ni rahisi, ati utaacha tu siku moja na uache na uache. Mimi I am here to show you it's doable. Na ukianguka don't beat yourself. Ushakunywa. Sasa tukupige hatuwezi. It is the thought that counts, the willingness. You keep trying. Hata watu wenye wako successful, if they tell you how many times they tried as they fail mpaka wakakuwa successful, hautaamini.
So I'm 5 days sober, we keep trying until we make it. Kama nilifika that 5 days, hata sahii nikifika 50 ama 100 days alafu ni relapse, at least kuna continuity. I'm making progress. Whatever you do in life, you have to keep moving. You don't, somebody is running, another person is jogging, another person is walking. You can be crawling, but you keep moving. You don't stop. Una get? We enda na pace yako bana. Hakuna mtu ako na formula ya kuishi maisha.